Kwa majina naitwa Masudi Mandimu, ni makamu katibu wa mawakala wa forodha Tunduma. Leo tulikuwa na shughuli yetu ya kufunga mwaka ya mawakala wa forodha wa Tunduma, mpaka wa Tunduma, ambapo tumeifanya kwa kusherekea, ambapo tulikuwa na wageni rasmi, tulikuwa na mgeni rasmi lakini na wageni mbalimbali, akiwemo mkuu wa polisi mkoa wa Songwe kwa maana ya RPC ambaye ametuma mwakilishi wake mkuu wa polisi kitengo cha Field Force mkoa wa Songwe ambaye alikuwepo pale. Tumetoa changamoto zetu na ambazo zipo katika upande wa mawakala wa forodha kwa mgeni rasmi kwamba tumependa kumekuwa na ushirikiano mkubwa hasa wakati tunapitisha mizigo kwenda pande ya nchi ya Zambia na nchi zingine. Kwa upande wa jeshi la polisi tumekuwa na ushirikiano nao kwa karibu, hasa kwa afande wetu afande DTO katika kituo cha Tunduma. Lakini pia afande RPC amekuwa mtu wa karibu sana na sisi pindi changamoto inapotokea, hasa kwa ufinyu wa barabara uliopo katika kupitisha mizigo na kwa matumizi ya wengine wa barabara. Lakini tumeomba sasa kwa mgeni rasmi wetu kwamba atufikishie kitengo husika cha kutanua barabara, angalau watutanulie barabara. Tunajua mpango kazi upo wa kutanua barabara kutoka Igawa kuja kufika Tunduma, lakini wakati serikali inajipanga hivyo ikaangalia kwa mapana zaidi ili kufacilitate kazi ziende kwa haraka na pia kusaidia matumizi ya barabara kwa watumiaji wengine katika mpaka wetu wa Tunduma, kwa maana magari makubwa yani ya transit, malori yanapanga foleni barabarani yakiwa mengi, hivyo kuleta usumbufu kwa watumiaji wengine wa barabara. Sasa tuliomba kwamba ikatanuliwa barabara kuanzia mji wa Mpemba karibu na Way Bridge kwenda kufika Njema Hoteli ambapo ni karibu na custom. Wakitutanulia hapo kwa barabara angalau tatu kwa matumizi rahisi ya barabara tutashukuru sana. Hivyo tumesherekea leo sherehe yetu, tunashukuru sana na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufanikisha kwa kufunga mwaka. Sherehe hii ilikuwa pia pamoja na utambulisho wa kufahamiana kwa wenzetu wageni na kupongezana pale tunapofanya shughuli za kijamii kwa maana ya kwenye matatizo na raha. Sasa tumeona ni vema tusikutane tu wakati wa shida au wakati wa misiba, ni bora tukakutana hata wakati wa kucheka. Sasa tumetengeneza tafrija ambao tucheke na tuweze kukosoana tunapoenda tofauti na tunapoenda sawa. Ndio maana umeona tulikuwa na meneja wa TRA ambaye pia ametoa risala yake pale, ametuelekeza na sisi tumemwelekeza ni jinsi gani wanatupa ushirikiano wa karibu na sisi ni jinsi gani tunawapa ushirikiano wa karibu, kwa sababu ni A na B. Unapoongea habari ya TRA na clearing agent, maana yake ni kwamba ni A na B. Neno langu kwa serikali mimi ni kwamba serikali pia tunaishukuru, tunafanya kazi, lakini iangalie kwa ukaribu zaidi sekta ya mawakala wa forodha, maana ndio sekta inayotafuta wateja ili kuingiza kodi nchini, lakini hii sekta ndio inayotengeneza dokumenti. TRA kazi yake ni kusubmit na kuangalia kilichotengenezwa na wakala huyu. Mtu akiangalia kwa urahisi kumuona kwamba huyu wakala wa forodha anamuona kama ni mtu kawaida sana, lakini ndio mtaalamu wa kutengeneza dokumenti za mizigo inayopita. Changamoto tunazokutana nazo kama maajenti Tunduma ni changamoto za kawaida, kila kazi na changamoto yake. Hivyo hakuna kazi ambayo itakosa changamoto. Ndio maana kunakuwa na changamoto mpaka nyumbani kwako. Kwa changamoto zingine ni za kawaida, ndio maana kukitokea changamoto tunashirikiana na jeshi la polisi, kukitokea changamoto tunashirikiana na wadau wetu wakuu ambao ni TRA, tunasolve then yanaisha, shughuli zinaendelea.
Majina yangu naitwa Waziri Msangi, ni mwenyekiti wa mawakala forodha hapa Tunduma. Ni jambo kubwa ambalo nilikuwa naliona wakati nakuja, pamoja na kwamba huko nilikotoka changamoto hiyo ipo, lakini mazingira ya kwetu tunaishi pamoja. Walichofikiria ni namna gani sasa tutaishi kwa umoja na ushirikiano kwa pale kwenye majukumu yetu na kwenye mambo ya kijamii. Kwa kitu kikubwa ambacho nilikifikiria cha kufanya zaidi, cha kwanza ilikuwa ni kuwaunganisha hawa mawakala wa forodha tuwe kitu kimoja. Ilikuwa shida sana kwa sababu tulikuwa na matabaka. Mtabaka mwenye uwezo ana watu wake, watu wenye uwezo, sio hawa wa chini nao wanaenda hivyo hivyo.
Ndio.
Kuna watu wengine wameumbwa na ubinadamu lakini hawakujaliwa kipato.
Kwa hiyo unaweza ukakuta yeye ukitokea shida anashiriki, lakini shida ikiwa kwake hapati ushirikiano wa kutosha kwa sababu ya uwezo wake duni. Kwa kitu cha kwanza, baada ya kurudi kuwa mwenyekiti, kurudishwa kwenye uongozi kama mwenyekiti, najitahidi kutengeneza mfumo wa kuondoa yale matabaka, kusiwe na wakala mkubwa wala mdogo. Sababu unajua swala la kipato ni Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Unaweza kuwa na umri mkubwa lakini Mungu hajakupa akapata mdogo. Kwa hiyo nikajitahidi kila mtu aheshimiwe kwa nafasi yake.
Okay.
Kwa kweli nilikuwa ni changamoto kubwa, lakini tulipambana. Ndio hii imetufikisha leo hapa tulipo leo. Tukipata shida, yaani agent yote unayemsikia hapa akipata, as long as anashiriki na wenzake, akipata tatizo sasa hivi hakuna kuhojiana, wanasema tandikeni mkeka tu, watu wanasaidia.
Okay.
Tunashiriki sana. Tumekuja kugundua kwamba kumbe tuko sawa. Tulikuwa tunapishana kwa sababu ya ule umbali wa kutoshirikiana. Mwenzetu amezungumzia swala la hii barabara kutoka Igawa kuja mpaka mpakani pale kwamba iwe dabo. Tunajua muda mrefu na tunajua kwamba hata huenda hata fedha imetoka, lakini kwa sababu mpango wa serikali sio ya kukurupuka, tukaomba tu kwa kipindi hiki ambacho tunasubiria hiyo barabara itakapokuwa, serikali itakapoweka nguvu kwa kuanza kuijenga, ukizingatia ni umbali mrefu, ndio maana tukaona tukalete ombi la kuanzia hapa.
Ndio.
Kwa mfano tukaanzia hapa kwenye mizani ya Mpemba kwenda mpaka juu, tutapunguza hilo tatizo kwa kiwango kikubwa sana. Kwa mfano sasa tuna ushirikiano mzuri ambao tumetengeneza kati ya sisi na custom, tuna kamati yetu tuko barabarani. Tunashirikiana pia na custom wa kwetu hapa na upande wa Zambia. Kuna masharti ambayo tunalegeza kwa ajili ya kusaidia mizigo kwenda haraka. Sasa tukiongeza na hilo, nadhani kutakuwa hakuna maugomvi ya mara kwa mara. Nishukuru sana serikali, nashukuru sana kwa sababu yote haya tunafanya kwa sababu kuna utulivu serikalini na tunapewa ushirikiano.
Kwa jina naitwa Aden Joseph Mwakyonde, ni wakala wa forodha hapa Tunduma, na kazi ya wakala wa forodha au clearing agents nimeanza tangu mwaka 1991 nikiwa kijana mdogo, nimetoka tu chuo mpaka leo kufanya hiyo kazi, lakini pia nilifanya biashara katika biashara zingine za hoteli kwa jina ambazo zinaitwa Nyati Hoteli, hoteli zetu tunazomiliki na pia biashara za hardware. Leo ni siku ya sisi ma clearing agent ambao tunakutana kila tarehe 10 mwezi wa 12 kabla hatujamaliza mwaka na kufungua mwaka mwingine. Tunakutana pamoja ili tuweze kufanya tathmini ya yale ambayo tunafanya kazi nayo katika kuliendeleza zaidi taifa letu, kwa sababu sisi ni wahusika wakubwa kama wakala forodha kuhakikisha kwamba Tanzania yetu au nchi yetu inapata kodi kutoka kwa walipa kodi na kushawishi zaidi ili watu waingize mizigo nchini waweze kulipa kodi, maana kodi ndio uchumi na muhimili wa taifa letu la Tanzania. Kwa leo hii mawakala tumekutana hapa ili tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuishukuru serikali yetu kwa yale yote ambayo of course inatufanyia na inawafanyia wananchi wote kwa ujumla. Changamoto ni nyingi, lakini baadhi yake naweza nikazisema hasa zaidi. Kwanza, sasa hivi mpaka wetu umekuwa sana. Katika miaka 10 iliyopita mpaka umekuwa kiasi kwamba wafanyabiashara wameongezeka wengi wanaoingiza mizigo ndani na kutoa nje ya nchi. Kwa hiyo ufinyu wa eneo letu la mpakani, yani hasa zaidi katika barabara kutoka Mpemba ukiangalia mpaka pale Tunduma pamekuwa pafinyu sana, barabara ambayo ni njia moja ya kwenda ambayo inatumika na watu wote. Sasa tungeiomba serikali kwa changamoto hii, kwa sababu mizigo inachelewa hapa. Parking nyingi ziko huku kwetu Mpemba huku chini huku ambako ndio kuna parking. Sasa ukianza kuziita gari ili ziweze kuvuka mpaka kuelekea Zambia au Kongo, Zimbabwe, kiasi kwamba inachukua muda mrefu sana, na inapelekea hata madereva wenyewe wanachukua muda mrefu, wanakaa hapa muda mrefu. Kwa hiyo hata utokaji wa mzigo na uingiaji wa mzigo unakuwa wa shida sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali itengenezee barabara, iongeze walau njia mbili za kwenda na njia mbili za kurudi, itapelekea ufanisi wa kazi kwenda haraka zaidi na mizigo ikapita kwa uharaka zaidi. Lakini changamoto nyingine ni kwamba tunaomba Jeshi la polisi litusaidie ili katika kudhibiti yani utokaji wa mzigo na uingiaji wa mzigo, kwa sababu wale trafiki ndio huwa wanatusaidia sisi mawakala ili mizigo iweze kwenda vyema vizuri zaidi na watu wakasafiri vizuri zaidi. Baada wakati mwingine unakuta barabara imezibwa, haitoki wala haiingii ndani ya nchi. Mimi naishukuru serikali kwa kweli, mambo mengi imeyafanya katika mji wetu wa Tunduma makubwa ambayo mengine tunaweza tukasema tunashindwa kusema. Kwa mfano, kituo cha forodha ni kituo kizuri sana sana ambacho kwa kweli ukiangalia kinafanya masaa 24. Tuliomba miaka 10 iliyopita kwamba walau tufanye masaa 24 na ikajenga kile kituo, kimekamilika, kinafanya kazi masaa 24. Ni kituo kizuri. Wafanyakazi wa upande wa Zambia na wafanyakazi wa upande wa Tanzania ni maafisa wa forodha wanafanya sehemu moja, wanashirikiana kwa pamoja. Lakini pia kuna miundombinu mingine ambayo tunasema tunashukuru serikali kuweza kujenga kituo cha afya. Vituo vya afya vipo hapa, vimejengwa vingi Tunduma, lakini pia hospitali ipo kubwa ya Mpemba ambayo nadhani sasa itakuwa imeshaanza kufanya kazi. Lakini pia na barabara za mitaani mwetu imeanza kushughulikia, lami zinajengwa. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali yetu kwamba inatuthamini. Na ukiangalia lango hili kubwa la Tunduma, hii ni lango kubwa sana kwa kiasi kwamba mizigo yote inayotoka bandarini 71% mpaka 75% inapita katika lango hili la kuelekea kusini mwa Tanzania. Lakini pia mizigo ya kutoka katika nchi jirani za kwetu za East Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Rwanda, tunapitisha mizigo hapa. Kwa hiyo pia tunaishukuru serikali kwa sababu sasa ni fursa hii yetu sisi wananchi wa Tunduma na wananchi wa Tanzania kwamba tunapata ajira. Tulikuwa, mimi nikwambie kama nilivyosema, nimeanza mwaka 91, tulikuwa na mawakala ambao hawazidi 15 katika mpaka mzima. Wakati ule mizigo ilikuwa sio mingi ya kutosha, lakini sasa hivi kuna mawakala zaidi ya 450 mpaka 500 ambao wote wako chini ya mwenyekiti wetu Mzee Msangi. Kwa kweli sasa ni ajira kubwa ambayo imepatikana kwetu, ni fursa hii kubwa. Kwa hiyo tunaishukuru pia serikali kwa hili, kwa sababu singeona hivi singefungua mpaka huu ukawepo ukawa lango au geti ambalo linatoa ajira kubwa, sisi tusingekuwa na ajira. Vijana wameajiriwa wengi. Mimi nakwambia tulikuwa 15, sasa wako 450. Na wakumbuka wazee wangu waliotangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu awarehemu. Lakini Mwenyezi Mungu amenijalia niweze kuwashuhudia watu vijana wengine wadogo wadogo. Wadogo wadogo sasa wamekuwa 450. Tuliobaki ambao wa miaka ile tumebaki hatuzidi wanne. Mzee Kamwela ndio utamuona hapo, kuna jamaa mwingine anaitwa Sichula January ndio utamuona hapo, na mimi tumebaki kama wanne tu ndio mawakala ambao tulikuwepo tangu wakati huo. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi kubwa aliyotujalia hii ya vijana kuongezeka na kupata ajira kubwa sana. Asante.
Kwa niaba ya RPC mkoa wa Songwe, Afande Janet Magome, kwa niaba ya Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe, napenda kuwapongeza sana maajenti wa Tunduma kwa tukio hili la jioni ya leo. Ni tukio zuri, ni tukio la kuigwa, kwamba mnaweza kumshukuru Mungu kwamba tunakaribia kumaliza mwaka na kuweza kumwomba Mungu atuvushe salama kuingia 2022. Ni jambo zuri sana. Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe limekuwa na mahusiano mazuri na maajenti wa Tunduma kwa maana ya TAFA. Tumekuwa tukishirikiana nanyi kwa mambo mengi, na mwenyekiti amekuwa hasiti kupiga simu muda wote na saa yote kunapokuwa na changamoto. Kwa kweli ni jambo zuri na ni jambo la kuigwa. Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe linaahidi kuendelea kutoa ushirikiano kwa maajenti kwa maana TAFA ili kurahisisha shughuli zenu ambazo ndio zinaendelea kulifanya taifa hili kupata mapato ya kutosha kama alivyosema mwenyekiti wa TRA hapa Tunduma. Jeshi la Polisi linaahidi kutoa ushirikiano, kuendelea kushirikiana nyie kuwa bega kwa bega ili kuweza kufanikisha majukumu yenu ya kuvusha mizigo salama na kuiletea nchi sifa kwa maana ya kuendelea kupata mapato mazuri. Jeshi la Polisi Liko wazi muda wowote na saa yoyote unapokuwa na changamoto kuweza kutoa ushirikiano ili changamoto iweze kuisha na majukumu yaendelee kama kawaida. Mwenyekiti, nimesikia risala yenu, mmetaja changamoto mbili ambazo mmeomba kama inawezekana zifanyiwe kazi. Nami kwa niaba ya Fada RPC mkoa wa Songwe nazichukua changamoto mbili hizo, changamoto ya barabara kwamba huu mkoa iweze kukaa na kujaribu kuona namna gani inaweza ikaboresha barabara kutoka Mpemba mpaka pale Njema Hoteli ili malori yaweze kuwa yanakwenda kwa urahisi na kusiwe na mkwamo kwa magari mengine. Changamoto ya pili ni ushirikiano kati ya TAFA kwa maana ya maajenti na askari wa trafiki. Hilo tumelichukua na tunalifanyia kazi. Na mwenyekiti, tunakuahidi kama utaona changamoto yoyote usisite kupiga simu kwa RPC mkoa wa Songwe muda na saa yoyote ili kuweza kupata utatuzi kama kutakuwa na changamoto yoyote. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kuambia kwamba haya mambo mawili tunayachukua na tunaahidi kwamba tutayafikisha kunakohusika. Ushirikiano huu tunaomba uendelee ili majukumu yetu yaweze kuwa mazuri na watu waweze kuwa wanarusha mizigo kwa usalama na kwa urahisi na kwa haraka kwa mkoa wetu, kwa tawi letu la hapa Tunduma. Mimi niwatakie kila la heri katika shughuli hii nzuri ambayo nafikiri hata vyama vingine ni jambo jema kuiga, kwamba mnapokuwa mnakaribia kumaliza mwaka na mnapokaribia kuingia mwaka mwingine mnafanya jambo kama hili la kushukuru na kumwomba Mwenyezi Mungu awajalie mema katika mwaka unaofuata. Nichukue tena fursa hii kuwapongeza na kuwatakia sikukuu njema. Asanteni sana.